Ya furaha ya kwamba ikiwa sisi tunakubali kufa katika dhambi na kuishi kwa ajili ya Kristu, ili siku tukifa tufe wenye heri, iwe ni motisha ya maisha yetu ya kwamba tunataka kuwa watakatifu. Tusiiwe watu wa kuogopa kwamba naogopa nikitenda dhambi nitaenda motoni. Nataka kutenda mema ili niende mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. Tusikubali kuwa watumwa wakati tayari tulishafanywa kuwa huru. Tumsifu Yesu Kristu. Tulishafanywa kuwa huru, tusikubali kuwa watumwa. Oh, ngoja nisitende dhambi, ngoja niwatendee watu matendo mema ili nikifa niende mbinguni. Ngoja amesemaje? Mi simlipizi kisasi ili nisimkosee Mwenyezi Mungu. Wala sio hivyo. Amenitendea ubaya, mimi namtendea mema, kwa sababu katika Kristu nimejifunza ya kwamba nisilipe ubaya kwa ubaya, ila nilipe ubaya kwa wema. Tumsifu Yesu Kristu. Ninaeleweka ninaposema motisha? Motisha, motisha. Hiyo ni motisha kwetu. Ninatenda mema kwa sababu Kristu ni mwema, sio kwa sababu ya kuogopa, sio kwa sababu ya kutishika. Oh, tutakwenda motoni, oh, tutachomwa, tutaangamizwa na shetani. Motisha kwetu, tutakwenda mbinguni, tutakwenda aliko Mungu, kwa sababu tunaambiwaje? Mtu akinitumikia nifuate, asema Bwana. Mtu akinitumikia fuate, asema Bwana. Nilipo nami ndipo na mtumishi wangu. Kumbe tutakuwepo atakapokuwepo Kristu kama zawadi ya maisha mema tuliyoishi duniani. Tumsifu Yesu Kristu. Basi wapendwa, naomba Kwaresma hii tusaidie kutambua motisha hiyo ya kuunganika na Mungu, na baada ya maisha ya duniani tunaporudi kuwa mavumbi, ni miili yetu tu na roho zetu ziende mbinguni zikaunganike na Mungu. Lakini kabla ya kufa tuhakikishe ya kwamba tumeishi. Kabla ya kufa tuhakikishe ya kwamba tumeishi, na tumeishi maisha mema na mazuri, tukiwa tumesimama imara katika imani. Na napenda niwaambieni ninyi wakina mama wapendwa, mnasikia tu mwaliko, simameni imara katika imani. Ni lazima kwanza tujue imani ni nini, alafu namna gani tuishi hiyo imani. Na napenda niwasaidie, imani pia inakuzwa, inakolezwa. Baadaye imani hiyo inapaswa irithishwe kwa watoto wetu. Utawafundisha watoto wako nini wakati wewe mwenyewe ni hohehahe katika imani? Wewe mwenyewe hamna kitu. Mnafanana na wale watoto waliokuwa wametoka kanisani kwenye mafundisho ya dini. Mtu mmoja akawauliza, haya watoto wapendwa, habari zenu? Salama. Mmetoka wapi? Kanisani. Kufanya nini? Mafundisho. Mafundisho ya nini? Ya dini. Haya, dini ni nini? Vitoto vikamwangalia yule jamaa, akasema dini? Dini? He, wewe hujui dini ni nini? Akasema mimi sijui dini ni nini, niambie. Dini? Dini? He, yani wewe na ukubwa wote huo hujui dini ni nini? He, dini? He, dini sio mchezo. Basi vitoto vikasema hivyo, yule ndugu ikabidi aondoke, akauliza nani aliyewafundisha? Akasema tumefundishwa na katekista. Ikabidi aende amtafute katekista. Katekista, Dini ni nini? Katekista akamwambia, hey, we baba, na utu uzima wako wote huo bado haujui dini ni nini? Akaambia, hey, natamani kujua dini ni nini. Akaambia, da baba, sijui hata nianze kukuelezeaje, ila dini sio mchezo kwa kweli. Yule baba basi akajiondokea kwa huzuni, akasogea parokiani, akamuona sister mmoja. Alipomuona sister akasema, basi kama katekista ameshindwa, labda huyu sister atanisaidia. Sister, samahani, nimekuja hapa, kuna jambo kidogo limenitatiza, naomba msaada. Msaada wa nini baba? Nitaka tu kufahamu juu maana ya dini. Dini? Yaani wewe unataka kujua maana ya dini, wewe baba wewe? Dini. He, baba, kwa kweli yani sijui hata nianzie wapi, lakini ninachojua dini kama dini kwa upana wake na urefu wake, dini sio mchezo baba, kwa kweli. Sasa yule baba alipoona vile akaona ngoja nimtafute tu padri kwa kweli. Na kweli akakutana na paroko wa pale, ikabidi amuulize, baba, kwa kweli kuna jambo limenitatiza njiani, nafikiri wewe sasa utanisaidia kujua. Baba, hebu naomba unielezee nini maana ya dini. Paroko akaanza, dini? Wewe unataka kufahamu mambo ya dini? Kwa kweli naomba nisisitize, kwanza umenikuta na ratiba ngumu, muda wangu haunitoshi, na hapa ninakimbilia sehemu yani, lakini kwa ufupi nachoweza kueleza kwa ukweli, ndugu yangu, kuielewa dini itachukua muda, kwa sababu dini sio mchezo. Sasa unajua tatizo kumbe lilianzia kwa nani? Kwa watoto tena. Master ni huyu huku. Yeye alishindwa kufundisha nini maana ya nini. Sikilizeni, mnaposikia mwaliko simameni imara katika imani. Sio mwaliko wenu pekee ninyi wakina mama, ila ni mwaliko wa kila mmoja ndani ya familia zetu pia. Simameni imara katika imani. Sio tu kusimama imara. Unasimama imara namna gani? Lazima ujue imani ni nini, lazima ujifunze imani hiyo, lazima uikuze imani hiyo, na lazima urithishe imani hiyo kwa wengine. Na niwaambieni, anzeni ndani ya nyumba na familia zenu kurithisha watoto wenu. Hichi nilichokisema hapa, yawezekana hata mtoto wako tukamuuliza, haya mtoto, hebu tuambie pengine upendo ni nini? Mtoto wako akashindwa kusema nini maana ya upendo, kwa sababu hajawahi kuonja upendo ndani ya familia zenu. Amezoea kuona magomvi, baba akitukana, mama anatukana. Unachokutana nacho ni nini? Baba mcheza mieleka, mama bondia, watoto waruka sarakasi. Hakuna mwenye nafuu, hakuna mwenye nafuu. Tunarithisha nini kwa watoto wetu? Simameni imara katika imani. Kama ni upendo, upendo unaanzia nyumbani. Ninyi wakina mama, nyumba inaanza na msingi. Msingi uko ndani ya familia zetu. Acheni kuhangaika na kuwezeka. Na wengine si tu kuwezeka, mnapiga bati rangi, mnakazana kupiga bati rangi wakati kumbe hata nyumba hujajenga. Anzia chini, anzia nyumbani. Simameni imara katika imani, jifunzeni imani vizuri, imani Katoliki. Uisheni ndani ya mioyo yenu na maisha yenu. Imani isiiwe kwa siri, ionekane kwenye matendo yetu mema kila siku kwenye maisha yetu, sio tu kanisani, hata kwenye jamii inayotuzunguka. Hatutarajii kusikia yule mama wa WATA, yule mama Mkristu Mkatoliki huku mtaani akikopa halipi. Kuna mtoto alikuwa anaulizwa shuleni na mwalimu, aliambiwa, mwalimu alikuwa anafundisha hesabu za kujumlisha, akamwambia mtoto, njoo hapa, mama yako akikopa 3,000 akakopa 4,000, jumla atalipa shilingi ngapi? Mtoto akasema hatalipa kitu. Mtoto, sikiliza swali, mama akikopa 3,000 akakopa 4,000 atalipa shilingi ngapi? Hatalipa kitu. We mtoto uelewi, una akili. Narudia tena, akikopa 3,000 akakopa 4,000 atalipa ngapi? Mtoto akamwambia mwalimu, sio mimi sielewi, wewe ndio uelewi. Mama yangu akikopa huwa halipi. Hey. Sasa wewe unaponilazimisha, basi ikabidi mwalimu aelewe. Akamwambia haya basi, 3 jumlisha 4 ngapi? Mtoto akasema hapo sawa, hiyo 7. Ila mambo ya mikopo na mama wangu wewe achana nayo. Mtaa mzima wanamjua. Tumsifu Yesu Kristu. Tunajulikana kama wakina mama wa namna gani kule tunapoishi.
Inawezekana watu wakitaka kugombana kule mtaani hawaendi kugombana mpaka we uwepo. Na mtu anajiuliza, nakwambia jana tulikuwa tunavunja kikoba pale, mahesabu yalikuwa yamekaa vizuri, yani tulisikitika haukuwepo, tulisikitika haukuwepo, yani kwa sababu tunajua ungekuwepo wewe, aise pale pangechimbika. Yani wewe ndio unasubiriwa kwa ajili ya kugombania, kugombelezea watu, eh? Kuna mtu ametukera, ngoja leo tukamchane, tukampasukie. Mama nani, tunakuomba uje, tunakutegemea, jeshi kubwa. Na wewe unatoka huyo maskini ya Mungu, katibu wa WAWATA parokia. Na hiyo ni Jumamosi, Jumapili uko kanisani, na ndio unachosikia sasa, na wimbo ulivyoimbwa wa kichokozi ni na ni hawa watembeao kwa furaha wakijongea altare. Wewe mama, ona aibu, usiende kukomunika, usiende kukomunika mama. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Imani yetu lazima iwe hai, lazima tuiishi, ianze na sisi na iguse maisha ya watu wengine. Kwa hiyo wapendwa wakina mama, twendeni basi kwa namna ya pekee tuone ya kwamba sisi tunakuwa ni sehemu ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Hiyo ni sehemu pia ya kuishi imani yetu, ni sehemu ya kuishi imani yetu. Basi niwaombe, tumebakiza siku chache, Kwaresma isiishie njiani. Tuendelee kubaki jangwani kama Yesu. Vumilia mpaka mwisho. Baraka na neema za Kwaresma tuweze kuzipokea. Niwaombe tuendelee kuwa katika ukimya, ukimya wa sala. Tusijaribu kusikiliza sauti zingine za ulimwengu, tutashawishika kama vile yule mwovu alivyojaribu kumshawishi Bwana wetu Yesu Kristu. Tutafute muda wa tafakari, tutafute muda wa ukimya, tutafute muda kweli wa kusali. Natambua ya kwamba Mungu anatuona mpaka mioyoni mwetu. Tuendelee kumuomba atuangaze ili tubadilike na tuweze kumpenda. Tuanze kumpenda Mungu, na katika kumpenda yeye tuwatumikie wenzetu. Tuwe na mahusiano bora na Mungu na baadaye mahusiano hayo na watu wengine. Nipende kuwaomba tena kama nilivyosema, tukisema mama huyu Mkristu Mkatoliki anayeishi imani yake, basi imani hiyo ianze na kwa wale walio karibu nasi, wale ambao basi kwa namna ya pekee tunawajibika moja kwa moja kwao. Unawajibika kwa mume wako, unawajibika kwa watoto wako, unawajibika kwa wazazi wako, ndugu zako, jamaa na marafiki. Unawajibika kwenye jumuiya yako ndogo ndogo, unawajibika kigangoni, unawajibika kwenye parokia, dekania na jimbo. Basi wapendwa, narudia tena, kashughulikie vilema vyako, katambue udhaifu wako, omba neema ya Mungu hapo, ili ikifika Pasaka isiwe amefufu na iwe nimefufuka, iwe ni mimi nimefufuka. Na niombe baada ya kufufuliwa tukaushibishe ulimwengu kwa matendo yetu mema. Kama nilivyosema, inawezekana wanaume hawaji kanisani kwa sababu ni sisi tumewakwaza. Naomba nitoe mfano kidogo tu ninapomalizia. Kama nafidia zile dakika hivi, kama nafidia lakini sifidii. Tumsifu Yesu Kristo. Sikilizeni. Yawezekana we mama unasali sana. Sio kwamba mume wako hapendi kusali, ila kila siku hajawahi kuona nguvu ya sala ikibadilisha maisha yako. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa nini sasa? Ha?
Tumsifu Yesu Kristu. Narudia tena kusema, yawezekana tunawalalamikia UWAKA hawaji kanisani, ni kwa sababu wanatutazama sisi tunaokuja kanisani na hawaoni jipya lolote kutoka kwetu. Kumbe tunaweza kuwashawishi kuja kanisani na kushiriki mambo ya kiimani, kwa sababu mambo hayo ya kiimani yanatufanya sisi kuwa wema, kuwa bora na kuwa watoto wa Mungu. Nawatakia kila lililo jema. Tuingie kwenye wiki kuu iliyo njema. Mtaona kesho tunaenda kuyafungamanisha mateso yetu na mateso ya Kristo. Utasikia kesho wakaweka nguo, wakaweka majani, matawi ya mizeituni, Yesu aweze kupita na kuingia Yerusalemu. Eti na wewe unaweza ukaweka maisha yako ili Yesu akanyage anapoingia kwenye mioyo ya watu wengine? Kwa uzuri gani maisha yako yalionayo? Waliweka vitu vya thamani. Jumatatu kuna mwanamke atamuosha Yesu kwa marhamu ya gharama kweli kweli. Vipi na wewe kuna kitu chochote wewe umekitoa cha gharama kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu? Au umetoa ziada? Au hujatoa kabisa? Unajua unaweza ukasikia jamani WAWATA kuna mchango wa 100,000. Alafu kuna mtu katoa 50,000, mwingine katoa 20,000, mwingine 30,000, alafu mlikuwa watano. Wewe unajisemea si imeshatimia, basi imetosha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani uliambiwa huo mchango wa parokia ni nauli? Ukienda pale Mbezi Mwisho ndio ukasikia nauli ya basi 25,000, huwezi ukaambia jamani naomba niwaongeze 30,000 kwa sababu ili basi lina choo ndani. Lakini umeambiwa mchango wa parokia 100,000 na nyie mmepeleka 100,000 ilivyo kama nauli, kap, mmemaliza. Mjitahidi pia kuwa wakarimu, na ukarimu unadhihirisha pia imani yetu kwamba tunaamini na tunampenda Mungu. Haya, namalizia la mwisho. Wakati wa Kwaresma tumefunga, hata Kwaresma ikiisha tuendelee kufunga. Tunaenda kutenda matendo ya huruma, hata Kwaresma ikiisha tuendelee kutenda matendo ya huruma. Tunafanya matendo ya toba, hata Kwaresma ikiisha tuendelee na matendo ya toba. Tumeongeza sadaka na majitoleo yetu, tuendelee tu hata baada ya kipindi cha Kwaresma, na tuendelee kujitoa kwa upendo pasipo kujibakiza na pasipo kusubiri faida binafsi. Kusimama imara katika imani ni siku zote za maisha yetu. Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 23. Anayetaka kuwa mfuasi wangu ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Msisitizo ni kila siku. Simama imara katika imani. Tunaposimama imara katika imani, tunaweza kukutana na changamoto mbalimbali kama Mtume Paulo alivyosema, na yahesabu mambo haya sasa kuwa si kitu, nikalinganisha na ule utukufu utakaofanyaje utakapokuja. Sikilizeni, kusimama imara pia kwenye imani sio rahisi. Utapigwa vita, utasemwa. Ni kama Yesu alivyosema, sikuja kuleta amani, mimi nilikuja kurusha moto tu. Katika hiyo imani yako unayosimama nayo, utapingwa, utatengwa, utasema vibaya. Sikiliza, mtaona Yesu kuanzia kesho na Ijumaa Kuu. Alitukanwa, alitemewa mate, alidhihakiwa, lakini aliendelea kusimama imara. Hata wewe utatukanwa, utadhihakiwa, utadharauliwa, na wewe kubali, simama imara katika imani. Ikiwa hawakumshinda Kristu, hata sisi ndani ya Kristu hakuna atakayeweza kutushinda. Tunayaweza mambo yote. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni, nimemaliza.